Yaani mpenzi wangu, kama ikitokea katika dunia hii anatakiwa baki mwanamke mmoja tu, basi mimi lazima nikuchague wewe. Kwanza ukinitazama na macho yako mazuri ndio maana hata siwezi kuacha kukupa pesa,
Hebu ngoja kwanza. Una uhakika umemwona pasta na mwanamke? Mara nimetoka nyumbani kwa kasi hapo jini, nikienda huko leo.
Yaani shoga yangu mimi siwezi kukudanganya, haki ya Mungu nimemwona shemeji kwa macho yangu haya mawili. Yaani shemeji anakuacha wewe mwanamke unashepweka. Yaani mwanamke aliyekuwa naye kapigwa pasi, nakwambia perfume 1500 inamshinda shoga, unaelewa? Yaani mwanamke haeleweki. Sura mbaya, yani mbele, yani haeleweki nyuma wala mbele. Yaani shoga, yani mimi yangu aligandishi. Na hata ukilipeka kwa fundi aliwezi kugandisha. Twende nikupeleke. Yaani haiwezekani akuache shoga yangu una shepu yako mjini hapa eh?
Tulia. Twende.
Twende.
Tangulia sasa, mimi napajua.
Twende, twende.
siwezi kuacha kudumia, na siku zote mimi napenda kula ninachokilisha. Eh? Niko nataka nikwambie kitu kimoja. Siku hizi usije tena pale nyumbani. Si unajua mke wangu mkorofi sana. Anaweza akaja mwisho siku akaja akashtukia mchezo alafu itakuwa shida. Mimi namjua atakuletea shida.
Tatizo naona kuwa bize sana na mkeo, unakosa hata muda wa kuja kunipa hela.
Ah, sasa usijali. Sasa hivi mimi nitakuwa nakuzingatia. Yaani asubuhi tu nikiamka, cha kwanza ni wewe, kama nacheza vikoba vile. Sawa mama. Mimi ndio maana nakupenda. Nakupenda sana.
Huyo hapa.
Wewe mwenzio yuko wapi?
Mwenzangu nani sasa Kaziro?
Pasa.
Niko na huyu dada Kaziro, anataka kuanzisha biashara yake ya wapangaji, ndio maana namuelekeza hii nyumba asichukue kodi ya miezi 6. Wapangaji wasumbufu Kaziro, wanabadilika badilika, na asipangisha wapangaji ambao hawana friji, hawana video ndani, anapangisha mpangaji anakuwa na kitanda kimoja, haeleweki. Kwa hiyo niko nampa protocol za upangaji.
Eh, bwana mkelele bwana we. Ah, unaongea kama CD. Wewe si uliniambia pasa kasimama hapa na mwanamke? Mbona hayupo?
Yo Kaziro nakubeyerera ogu nakubeyerera, yani anakuongopea huyu. Anaongea uongo Kaziro nyeti, yani pasa tika mbwine sijamuona kabisa. Kinaongea uongo.
Eh, we koma we. Kama unanitukana matusi ya kwenu mwenyewe.
BETRI low, BETRI low, maisha yananchanganya, mapenzi yananchanganya, hela inanchanganya, nahisi tu.
Hey, fresh. Ija, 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 ija. Ameshaondoka bwana wewe. Tweke mkure wewe, njoo bwana. Njoo, njoo, njoo.
BETRI low, maisha yananchanganya, mapenzi yananchanganya, hela inanchanganya, nahisi tu kufa kufa, familia inanchanganya, mwenye nyumba ananchanganya, kazini wananchanganya, nahisi tu kufa kufa. BETRI low, maisha yangu, BETRI low, kila kitu changu, BETRI low, familia yangu, BETRI low.
Sikiliza nikwambie Kamugisha, utaka kunichanga magezi. Usinichanganye akili yangu kabisa. Wewe cha kufanya kama wana hela wawapatie, kama hawana waache. Nyenkeja Dar es Salaam kuiga maisha naga pasire. Sasa ebyo byerege nja batwekera mahera mulime. Kama ni nitawatumia hizo pesa, hazina shida. Sawa, haina noma, lakini mimi ninachotaka kusisitiza ni kwamba hao wakija kuleta hizo hela mchukue, ni maamuzi yenu. Mkiamua mziache, mziache, ni maamuzi yenu pia. Kwa sababu mimi nina hela zangu na maisha yangu, nishajenga Dar es Salaam, nishatengeneza maisha mengine. Havinishikipo mimi hivyo. Sikiliza kama urewa yes, jamani. Sasa leo limekata dakika hii tu jamani, nimeongea dakika 2, sasa leo imeshaisha. Sababu mtandao bali batesi. Yaani hao hawataki niongee mimi na watu wa nyumbani. Hapa niende kwa mama. Kitundu, njoo, njoo. Hii akili Kitundu hiji.
Ehe, mambo vipi?
Poa, shikamoo.
Maraba, unaenda wapi sasa hivi?
Nenda mahoma.
Sikiliza nikuagize mara moja pale kwa Mama Ashura, sawa? Naomba unichukulie vocha ya 500 alafu na maji ya kunywa ya 500. Ngoja kuna kingine si? Hamna, ni hivyo. Mwambie Mashura akupe vocha ya 500 na maji ya 500. Sawa eh? Haya, haraka.
Umesema juisi ya 200 na karanga za 200.
Sio mawe Kaziru. Nguma na uno mnarusi. Wewe nimekwambia vya juisi saa ngapi? Mimi nimekuagiza vocha na maji ya kunywa. Oriotesi. Unakuwa na akili kama za babako na wewe saa nyingine unakuwa kama kabura ngani. Hebu nenda kaniletee vocha bana.
Unga kilo 1.
Abazaire mzare Kaziru. Yaani jamani, hivyo wewe shuleni unavishika kweli vya darasani wanavyovikufundisha? Yaani nimekwambia vocha ya 500 na maji ya 500. Hapo unarudishiwa na chenji ya buku, unaleta sasa hivi na nimekwambia usiende mbali. Nenda hapo kwa Mama Ashura kwenye duka la jirani.
Vocha 500 na maji 500.
Nenda unaimba.
Vocha 500.
Karebe nkashana nkakararu yani.
So mkubwa so mtoto wote BETRI LOW, usiombe ukaingia kingi bwana we.
Vocha 500 na maji 500. Vocha 500. Tundu mambo. Poa. Juisi ya 200, mandazi 500. Juisi ya 200, mandazi 500. Juisi ya 200, mandazi 500.
Yaani huyu mjinga kweli. Yaani ananiamini mimi, anafikiri mimi ni dada yake tumezaliwa naye tumbo moja. Mjini hapa haina hiyo kuoneana huruma, yaani muonee huruma mimi namjua hapa. Mimi ndo kungui mtoto bwana. Muonee huruma kaka yangu yule au mjomba wangu.
Tulia hivyo hivyo mshamba. Sasa leo mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Alafu ukingo mwenyewe ndo mimi Dizonga mshamba wa video. Kwa hiyo hii inaonekana ni wazi ndo tabia yako. Mnalewa na watu unawaibia, unajifanyia mjanja. Siku ile umenipiga milioni 2 na nikakwambia nitakukamata. Siku ya kwanza umenikimbia, sasa leo tumekutana macho macho. Sasa leo unaenda kulipia vyote ulivyokula. Bwege maandazi.
Kitundu. Njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Hivyo Kitundu una nini Kaziru? Nimekutuma vocha muda mrefu. Nimekaa na kusubiria wewe. Uniletee hiyo vocha na hayo maji ya kunywa. Haya, hiyo vocha iko wapi na hayo maji yako wapi?
Basi mbaya imedondoka kule, mimi nilikuwa tembea.
Imedondoka. Ndio mnarusi. Wewe hela yangu imedondoka wapi? Yaani imedondoka hela. Haya. Hela ya kununua maandazi na juisi umetoa wapi?
Nimeokota pale.
So mawe. Yaani umedondosha hela yangu hapo umeiokota mwenyewe. Yaani umetoa mfuko huu umehamishia huku ina maana. Hivi wewe mwana ulikaburangane, wewe una magezi wewe. Wewe una akili timamu. Sasa msiniletee mambo ya kipumbavu. Na wewe maandazi usile kwanza na kupeleka hadi kwa babako. Mkalipa hela yangu. Msiniletee mambo ya kijinga. Leta.
So mkubwa so mtoto wote BETRI LOW, usiombe ukaingia kingi bwana we. Wakakuraghai mwisho wa siku upotee. Matukio kila kukicha, kila siku linazuka jipya.
Unajua Adia, wewe ni mwanamke mzuri sana, na kama ukitulia na mimi nakwambia ukweli, achana lile genge langu, mimi nitakufungulia duka tena mini supermarket. Kwa hiyo wewe usijali, tulia na mimi. Saa hizi tunaenda magetoni, tunapeana michezo, tukitoka hapo tunacheza michezo.
Mimi nishakwambia wewe nizingatie fresh.
Haina shida mama, tunaweza tukaenda.
Hey, la haula wala kuata. Kwa hiyo wewe umeniahidi tuonane, natoka mimi nyumbani nakuja kwako na kukuta vichochoroni umesimama na miswaki. Hivi una akili kweli wewe? Aya, wewe sigara, huyu mwenzio mswaki. Mnapata nini hapo kama sio nyoka?
Unasimama na watu wamekomaa maskini ya Mungu. Huyu unahisi dongo la mwisho. Mungu kaona huyu naye ngoja nimjazie nimsukume duniani aende. Kanyoka kama moja maskini ya Mungu, utafikiri msimu. Hivi kweli unajielewa kweli wewe? Ndio maana kupigia simu zangu upatikane, chizi mkubwa wewe. Mimi nimekuja nimetoka eka eka kule mjumbe kaondoka na kuja kwako na kutema vichochoroni, walipotezea muda, si ndio?
Yaani unajua Chogo, umemwona huyu hapa? Huyu ni mgeni wangu katokea Iringa kule wanapolima nyanya. Kwa hiyo ndo nimekuja kumpokea kutoka na kuna magari anataka kuja ya nyanya. Ndio maana yupo hapo unapomuona, uwepo wake pia ni mzuri kwenye maisha yetu.
Kwa hiyo hapa stendi au nyanya ndio hii? Wewe usijifanye chizi, unajua mimi mwanzo nimetoroka Milembe. Na kustiri tu unajua. Nimekula vitu vyako nikaona hapa huu sio ungwana. Nije nikulipe angalau siku moja. Kumbe unajifanya taira, unasimama vichochoroni. Muone kwanza mtu wenyewe mkavu umekauka maskini ya Mungu kama moja. Nakupeleka wapi mimi wewe? Umeona vitu vyangu vile nyumbani. Nilipenda nikustiri tu kwa sababu nimekula vitu vyako. Nije basi nikuzawadie siku moja. Kumbe mtu mwenyewe taira, mshamba mkubwa wewe. Lione kwanza. Sasa nisikize nikwambie. Kwa muda ulionipotezea, hii haijaisha mpaka ishe. Alafu siku nyingine kokote utakaponiona, balance shobo. Sasa nakutaka wewe kimbelembele. Kibao. Au unabisha?
Haya, wewe mimi nilikuwa nakuletea nyanya.
Yaani umesikia huyu unavyomuona nimemuongelea kwenye lugha ya kiutu uzima, kwa sababu sometime linakuwa dishi, yani kukiwa kuna mawingu juu akili zake zinaondoka. Sisi tumeelewana hapo, na nimemwambia wewe unaniletea nyanya kwa sababu kuna nyanya alafu kuna nyanya. Sasa ujiulize unaenda kunipa nyanya ipi?
Sasa nisikilize. Kwanza leo usinitafute. Endelea na hao wengine wauza nyanya wenzio, umenielewa?
Kuna wengine wanajiuza kwa ajili ya pesa na misamba wanachena kama wanalana, hawachaguilika. Uwe kijana uwe mzee, ukijichanganya.
Shoga yangu Chimami, mwenzio nimekuja udugu wangu. Limenikuta timbwili sio dogo. Kijumbe sikaja na udugu wake. Nola. Nimefanywa fujo nyumbani kwangu wewe. Nimepigwa.
Umepigwa?
Tena sio kupigwa tu. Nimepigwa hadi nimemwagiwa maji na nimezalilishwa nje. Maana nimepigiwa nje majirani wote wanaona. Kwa hiyo nimekuja hapa ndugu wangu, kama una kijihela uniazime, maana mume wangu hayupo amesafiri. Akirudi nitakurudishia ili nipate kumpa huyo bidada. Maana kasema akirudi atanizalilisha mara mbili alivyonizalilisha.
Jamila ndugu yangu, hilo la kwako trailer, la kwangu mimi picha kamili. Huyo unaosema Muna huyo kaja hapa anadadalika kama vile katumwa. Tumejibizana anataka hela ya mchezo. Mimi hela sina, nikamwambia nivumilie kesho nitakupa. Wewe kaona hataki kujibizana na mimi, kaingia ndani. Kabeba sabufa, hai hai anaondoka nalo. Nimemzuia wapi? Yaani hapa shoga yangu ninavyokuambia, sijui hata nikwambieje. Kwanza sina hata 100. Yaani huyo mwanaume anavyonifanya vitimbu humo ndani, naweza nikaeka hata shilingi ngapi mwenzio, kuanzia 20,000 anabeba, 40,000 anabeba. Yeye huko kwenda kunywa vipombe vyake vya ajabu ajabu kama karogo huyu mwanaume.
Sabufa tena? Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa utaligomboa vipi?
Yaani hapa ninavyokuambia nawaza. Hivi hawa kina Muna wanajikuta nani?
Hapo ndo nitaka nikwambie shoga yangu. Maana naona wanajikuta mashujaa. Hivi tufanye nini? Hebu tutengeze mpango shoga yangu.
Hapo. Hapo umeongea. Sasa wewe unajikuta timu Muna, sasa huku utakuwa na timu Chimami. Hawatujui vizuri eh? Sasa ngoja, kaa kwa password tutamfurahisha.
Hapo shoga yangu utakuwa umefanya. Maana yani nina hasira na yule bibi. Natamani nimalize tu kulipa hilo deni. Alafu tuonyeshe shughuli yao.
Lakini sasa mjumbe, na wewe ufike hatua wewe unanionea huruma Kaziro. Nimekuletea dili, nikakuletea mchongo. Nikakwambia bana, ukipata kamgao na mimi unikumbuke ponu Kaziro. Wewe umechukua hela yote, yule jamaa ameuza kiwanja, amekupa hela yote, hujanikumbuka hata kwa lolote Kaziro.
Hebu achana na hizo habari kwanza. Hivi wewe unafahamu nimetoka wapi saizi? Nimetoka kwenye ile ofisi ya mkopo.
Hapa sasa ndo nimeamini kwamba unapoenda kukopa wanakukopesha binti mzuri, anakuambia kopa usijali, utalipa mdogo mdogo, sijui nini, yani sauti nyororo. Kwenye kudai sasa linakuja jitu adui kuu. Hey, hey, hey. Ndugu yangu acha.
Wanasemaje?
Wanasemaje zaidi ya kutaka hela yao? Wanachotaka ni hela yao, na wamesema tumepitisha hela muda mrefu. Kwa hiyo mwisho wa kulipia ni mwezi huu. Na kama tusipolipa ndani ya mwezi huu, maana yake nyumba yangu, nyumba yako tulizoweka kama zamana.
Lakini yeye yote uliyataka wewe mwenyewe Kaziro mjumbe. Mimi nilikwambia rafiki yangu, nikakwambia mimi kipindi hiki sina hela nu. Sasa haya wanataka hela mwisho wa mwezi, nyama hela ningeia hizi. Sina hela yoyote sasa hivi. Haya hivi vyote wewe ndio ulivisababisha nu Kaziro.
Ndi lioneni hili. Kwa hiyo mimi ndo nimekusababishia uchukue hela. Wewe si mwenyewe si ulisaini ukachukua, mimi nimechukua hela yako. Kila mtu alichukua hela yake akaenda kufanya matumizi yake binafsi.
Aliyenipeleka ni nani?
Kwa hiyo mimi nilikupeleka, nilikufunga kamba, nikakwambia uchukue. Acha kulaumiana vitu vingine vya kijinga. Bora hata wewe una nyumba hata tatu si ngapi. Mimi nyumba yangu hii ndio kibanda kama roho. Ikitokea inaondoka nafikiri naishije. Alafu chogo hajui chochote. Namwambiaje mke wangu?
Mungu tugira tutesi, tunafanyaje sasa Kaziro? Yaani hapa cha kufanya mimi naweza kufanyaje? Ila sikiliza nikwambie. Unajua siku zote wanasema kimfacho mtu Kaziro ni chake. Mimi nawaza kama itakupendeza nu, tuchukue hii nyumba hii ya kwako tuiuze, alafu wewe uje upange kwangu. Mimi sina nyumba nyingi zile za kule mjini, mimi nakupeleka wewe unakuwa mpangaji, alafu kwenye hela yako mimi tukilipa ile deni unakuwa unanikata mimi taratibu taratibu kama mpangaji ile kodi.
Wewe una wazimu nini? Wewe una nyumba ngapi? Yaani mimi na nyumba moja unaniambia niuze. Wewe mwenye nyumba nyingi kwa nini usiuze wewe? Uza ile ya wapangaji kule, baki na hizi nyingine. Tulipe kule deni, mimi ni nyumba yangu ipone. Wewe unaniambia mimi niuze nyumba yangu? Wewe unajua nimeitoa wapi? Unajua nimefanya mpaka nimejenga? Hebu kuwa na adabu wewe.
Nyeti kuja bikore hivyo Kaziro. Mimi siwezi nikavifanya hivyo kwa sababu ile nyumba nikishauza ile wapangaji mle ndani kuna wapangaji bado wapo mle ndani. Sasa nauzaje ile nyumba? Na mke wangu akijua nimeuza nyumba Kaziro atataka na yeye kamgao. Kamgao ukitoa kwenye hiyo hela ya nyumba haitatosha nu Kaziro. Ndio maana nakushauri tuuze hii hapa, wewe uwe mpangaji wangu.
Hilo swala alipo. Mimi nyumba siuzi na nitapambana mpaka mwisho. Yaani mpaka tone la mwisho nione. Kama wanataka kuja kuleta fujo, kutaka kuuza tutajua hapa hapa. Ila mimi nyumba hii siuzi. Afu sasa sijui kwa nini nikopa rafiki yangu. Jambo lenyewe sijafanya la maana, hela yenyewe imepotea. Yaani kweli uchawi huko.
Tinka kibona gege. Kwani wewe hela ulifanyia nini?
Nilimjengea mchepuko. Alafu sasa mbaya zaidi mchepuko wenyewe nishachana naye. Na nyumba nilimpa hati kila kitu kauza. Yaani mpaka aibu naona mimi. Na hela ulipeka?
Si unajua sisi watu wa misifa, nilitunza kwenye harusi, nilichukua ile hela nikapeleka pale kwenye harusi, nikawa na sasa mbona niita Papa Wemba, Papa Mrokozi, nikatoa hela zote zote nikatoa.
Kweli tumeisha. Yaani tumeisha kabisa.
Yaani tuharigwamu, tumeisha.
Kumbe BETRI LOW.
Leo imekuwa kama bahati, leo ndege umenasa katika tundu bovu. Kwa hiyo siku ile umekuja pale nyumbani umejifanya hoja kumuulizia mjumbe, kumbe umekuja unatembea na mwanaume wangu, si ndio? Unajikuta nani wewe? Kwa unavyoangalia mimi naweza nikashare na wewe. Sasa nisikize nikwambie, leo nataka nikuoneshe action kwamba mwanaume wangu sumu. Wewe utanieleza leo.
Msichana, kwa taarifa yako mimi mume wako sijawahi kutembea naye. Alafu aliyokuletea taarifa amekosea. Anayetembea na mume wako ni shoga yangu. Unakumbuka siku ile umetukuta pale? Yule ndo anayetembea na mume wako. Mimi sijawahi tembea na mume wako hata siku moja. Usilolijua ni kaa usikuagiza binti.
Una uhakika?
Na ndio maana nakwambia
Sawa. Nyinyi si mnajikuta BETRI LOW? Sasa nipeleke kwa shoga yako.
nilikuwa naye hapa dakika mbili zilizopita. Njoo, njoo nikuonyeshe.
Ehe, hapo hapo. Tulia. Kwa hiyo wewe unapokujaga pale nyumbani unajifanya kumtafuta mjumbe, unataka kesi zako, kumbe una lako moyoni, si ndio? Nahitaji kujua kwa nini unatembea na mwanaume wangu.